Halo. Ah. La hadithi. Kipenzi. Niambie. Ah, si nimefurahi sana kusikia. Kiukweli nami namshukuru Mungu niko salama kabisa. Ndio. Oh. Najisikia amani, najisikia furaha sana pia. Nami natamani ingekuwa hivyo tuonane kwa siku ya leo. Enjoy. Oh, sasa hivi tu sitochelewa. Ya lazima nipitie hapo.
Samahani.
Samahani ya nini? Si ndio maana nimekaa hapa kimya na kusikiza wewe. Haya, eleza shida yako, nini shida?
Shikamoo baba.
Bora. Nilishakuonya, nilishakukatazaga. Mimi sio babako. Ndio unachokizungumza. Nilishakuonya na iwe mwanzo na mwisho, usirudie tena kuniita mimi baba. Mimi sio baba. Shikamoo baba, ng'ombe wewe. Mimi babako. Mwangalie na huyu. Kahaba mkubwa, malaya mtupu. Yaani umeikahifadhi katumbo kako wako eti unasema mjamzito ndio maana umeshindwa kwenda kudanga. Baba Bigeni. Nishakwambia mimi sio baba bagaili. Siwezi kuzaa na kahaba. Siwezi kuzaa na mwanamke malaya anayejiuza. Unanielewa vizuri? Unanisikiliza? Leo hii eti nipokee mtoto kwa zawadi ya dunia. Sitaki niwe nasikia hiyo kauli. Na tena naomba nikwambie kitu kimoja. Mafueni huruma tu. Kwa kuwa wewe ni binadamu. Bila ubinadamu usingeweza kufanya vitu kama hivi. La sivyo nisingekuachia hata senti 5. Pumbavu wewe.
Mungu wangu, mateso haya mpaka lini mimi? Mbona hii ndoa imekuwa chungu? Mume wangu amebadilika sana. Sijui ni kitu gani kilichombadilisha mume wangu jamani. Mbona wengine wanaishi vizuri na wake zao, inakuwaje mimi? Mbona mateso haya yataisha lini? Kila siku mambo yanazidi tu kuwa magumu jamani. Mungu wangu, nikumbuke mimi, nimechoka ya maisha. Nahitaji furaha kama wanawake wengine. Mungu